Kutengeneza mahirizi, lakini sikuweza kufaulu kitu chochote cha faida. Sikuwahi kujenga nyumba ya maana, sikuwahi kununua gari la maana, kwa sababu yapo masharti ambayo sipoweza kuyatii, hauwezi kufaidi mali ile ya shetani. Sasa nilikuwa naenda napiga hatua, napofika hatua sasa hapa nianze kunemeka, nianze kupata na kitambi, napewa sharti. Sasa bwana, so unaona hapo umeelekea pazuri, hebu fanya hili. Sema hapo hamna. Narudi nyuma, napiga njia nyingine, maana kule kuna mikondo. Wale waliofanya uganga uganga na uchawi uchawi wanafahamu mikondo iliyoko kule. Kuna mikondo. Leo tunasema kuna madhehebu mengi yanatangaza Injili. Sasa kule ndio kuna mikondo mingi ya shetani. Utapita huu, utapita huu, utapita huu, lakini ni yule yule utakayemkuta kule mbele. Haleluya. Basi nimejikuta huko naenda kila ninakoenda nashindwa, nakoenda nashindwa. Nimefika sehemu moja nikaambiwa kuingia kwenye kichuguu, nilale mle ndani ya siku 7, nilishwa na mchwa, nilishwa na mizimu huko, alafu nitolewe kule niwe mtu mkubwa, nikabidhiwe fimbo, nikabidhiwe filimbi, niwe mkuu wa wachawi. Sasa niwe napiga filimbi, wachawi na kusanyika wanipa pesa, lakini masharti na akanishinda. Amen. Sasa nikajikuta hilo nalo siliwezi kwa sababu ya lile sharti. Kulala kule nilikuwa sishindi kwa sababu nilikuwa nimeshafikia hatua ya ujasiri huo. Kuingia mle nilikuwa naweza, lakini ile sharti ikanishinda. Basi nikaja nikaona sasa ili siwezi. Nikaona hebu haya niache nianze kwenda kwa wataalamu wakubwa sasa, hebu wanipe dawa sasa nitajirike. Nikaenda kwa mtaalamu mmoja yuko Kibondo. Alafu sasa uone shetani ndio muongo. Yule bwana ametikisa, nafikiri KATORO yote wanaofahamu, yupo mtaalamu mmoja anaitwa Mahara, ni mtaalamu mkubwa sana. Ametikisa nadhani ulimwengu. Pale nimefika, lakini naye leo tamka